Basi asante sana wana IBM Channel. Basi asante sana wana ukuu wa Mwafrika wababe wa kivita, basi na historia ya dunia. Wanasema mtu asiye na maarifa mara nyingi huwa ni muoga sana. Mtu asiye na maarifa, kuna ndugu yangu mmoja ananiambia kwamba mara nyingi huwa anaiogopa dunia. Mtu asiyeifahamu basi historia yake anakuwa ni mtu ambaye haeleweki, hajui nyuma wala mbele. Na ndio hawa hawa ambao mwisho wa siku wakipewa uongozi basi wanafikiria matumbo yao, basi wanawaza familia zao, hawawazi jamii ya Kiafrika. Sasa huko nchini Ukraine hatukuli wala hatukunywi. Huko nchini Ukraine mambo ni fukuto, mambo ni magumu, mambo ni mpekeche mpekeche. Wanasema basi kama mambo ni mukide mukide, basi fahamu ya kwamba dawa ya moto ni moto, na wazungu wameamua kumalizana kwa sababu wazungu ni wachache, wazungu sio wengi kama vile ambavyo wengi mnavyofikiria. Wazungu ni wachache. Wazungu wako milioni 300 na kitu tu hapo Ulaya. Ukichanganya wazungu wote duniani, wazungu wote duniani kote hawafiki bilioni 1, wanafika milioni 700 na upuuzi. Ukichanganya wazungu wote duniani kote kwa ujumla wao wote hawafiki basi bilioni 1, wanafika watu milioni 600 kwenda milioni 700. Lakini wao ndo wanaoongoza dunia, lakini wao ndo ambao wamejipa umungu, lakini wao ndio wanyonyaji wakubwa. Lakini wao wazungu kwa uchache huo ndo watu wanaoongoza kuwa na roho mbaya duniani. Wazungu ni wanyonyaji vibaya mno kuliko wengi ambavyo mnavyofikiria. Hawa watu ni wanyonyaji vibaya mno. Yaani nashangaa, sijui hata viongozi wetu wanawezaje kumingo na hawa watu. Sijui viongozi wetu wanawezaje kuishi na hawa watu. Sijui viongozi wetu wanawezaje, kwa sababu mzungu akija kusaini mkataba na wewe atahakikisha asilimia kubwa ya mkataba huo, ya biashara hiyo, anachukua yeye. Mzungu akija kuwekeza kwenye nchi yako atahakikisha asilimia kubwa ya faida anapata yeye. Hakuna watu wanyonyaji, hakuna watu wanyonyaji kama hawa mabwana. Ni hatari mno. Usiombe ukaingia nao, ukaingia kwenye 18 zao. Yaani hata mataifa yao, nenda Ulaya, yani ni balaa tupu. Nenda Marekani, ni balaa tupu. Kwa ni watu ambao mifumo yao ya maisha imejaa utapeli, imejaa unyonyaji, imejaa uongo, propaganda nyingi, yani hakuna kitu. Na wasalimu wote wa baba wa kivita, basi na historia ya dunia. Ndio maana Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, ameamua kusimama naye kidete. Yaani Putin yuko peke yake. Yaani Putin yuko peke yake, anapambana na mataifa zaidi ya 50. Yuko peke yake, hapati msaada wowote ule wa moja kwa moja. Hakuna taifa lolote lile ambalo linamsaidia Putin, yuko peke yake, lakini bado anawanyosha wazungu, bado wamewashika pabaya, bado wameua uchumi, bado wazungu hawaelewani. Umoja wa Ulaya ni umoja wa maigizo, umoja wa Ulaya ni uongo tu, hakuna kitu kinaitwa umoja wa Ulaya, ni unafiki, ni umoja wa kuungaunga, hawaelewani.
Hawashirikiani, kila siku vikao, hawaaminiani, kila siku kesi, vikao kama wachawi. Umoja wa Ulaya, mambo ni magumu. Mwaka jana na kurudi nyuma, mwaka 2022 kwenda mwaka 2021 na kurudi nyuma, wazungu walikuwa wanategemea gesi kutoka Urusi kwa 40%. Sasa hivi wanaporomoka, wanatapatapa, wamtafuta mchawi, wameanza kuamini ya kwamba eti China ni adui yao. Wanaamini ya kwamba China ni adui yao. Wameanza kumwekea vikwazo China, eti China anamsaidia Urusi kivita. Wapi na wapi? Urusi ni taifa ambalo linasimama lenyewe, hawategemei msaada kutoka kwa mtu mwingine yeyote yule, wanasimama wenyewe. Hao ndo Urusi na huyo ndo Vladimir Putin. Na kusimama huko wenyewe kunafaa na ujasiri mkubwa. Mambo ni magumu. Wazungu wameshindwa kukubaliana. Katika kukubaliana wameamua kumalizana. Mimi ni nani leo Mpoki Buya Kamina Mwandagasha ni wapinge wazungu? Wameshindwa kukubaliana katika ya kwao, wameona njia pekee ya wao kuishi basi ni kumalizana. Wanaua uchumi, wanaua watu wao, hali ni mbaya, hawaelewani, vikao kila siku kama wachawi, mambo ni magumu. Mchina yupo makini sana. Leo hii Marekani anaanguka, leo hii Marekani anaporomoka kiuchumi, hataki kuporomoka mwenyewe, na njia pekee ya Marekani kumzuia Mchina ni kuingia naye vitani, kwa sababu Mchina uchumi wake mpaka mwaka 2027 hivi tunavyoongea, Mchina atakuwa ameshamovertake Marekani. Kwa njia pekee ambayo anatumia Marekani na Umoja wa Ulaya, wameanza kudina Mchina, wanamwekea vikwazo Mchina vya kutosha ili wamshushe Mchina, eti kwa sababu Mchina anashirikiana na Urusi huko vitani, kitu ambacho sio kweli. Urusi ni taifa ambalo wamezoea kusimama wenyewe vitani. Hata hivyo, ukaribu wa China na Urusi sio wa leo wala jana. Mchina amesaidiwa na Urusi kwa miaka mingi sana. Aliyemsaidia Mao Zedong kipindi dunia imemtenga, kipindi China imetengwa na umoja wa kimataifa, aliyesimama na China alikuwa ni Mrusi. Uhusiano, Mchina yupo makini sana na Urusi, maana Mchina na Urusi wamekuwa ni ndugu wa muda mrefu. Wamesaini mikataba mikubwa mingi ambayo inawasaidia wote wawili. Mchina anakuwa taifa kubwa katika kipindi ambacho Marekani bado yupo kileleni, Marekani ndo kwanza anaporomoka. Hivyo Marekani anataka atumie gharama yoyote ile kumzuia Mchina asiwe taifa kubwa lenye nguvu, dominant or dominated duniani. Marekani na Umoja wa Ulaya wanafahamu ya kwamba few years to come, only few years to come, Mchina anakwenda kuwa juu yao. Marekani hayupo tayari, hivyo anatumia kila namna, kila nguvu kumrudisha Mchina ama kumshusha Mchina kama taifa kubwa lenye nguvu duniani. Mambo ni magumu, mambo ni magumu. Hawajafurahi wazungu kupigwa Bakhmut, hawajafurahi wazungu Bakhmut kuondoka na maji. Bakhmut iko chini ya Urusi, Urusi asonga mbele, wazungu hawajafurahi. Wanapeleka kila aina ya silaha, lakini bado hawariziki, bado mambo ni magumu, kwa sababu muda hauko upande wa Ukraine, muda uko upande wa Urusi. Urusi bado anaendelea kutufunza mambo mengi sana. Urusi bado anaendelea kutufunza mambo mengi sana. Anatufundisha kujiamini, anatufundisha ujasiri, anatufundisha tusiwe waoga, anatufundisha kulinda utamaduni wetu kwa jasho na damu vyovyote vile.
Elimu kubwa ni elimu ya kujiamini. Elimu kubwa ambayo sisi wa Afrika tulikuwa tuichukue kutoka Urusi ni elimu ya kujitegemea, ya kwamba Urusi wao hakuna wa kuwapangia, wanapanga wao. Hakuna mtu anaweza akampangia Urusi. Urusi anapanga mwenyewe, anapanga anavyotaka yeye. Hakuna mtu hata mmoja anayempangia Urusi, wanapanga wao, wanapanga wao pasina kumwonea mtu yoyote yule. Urusi ni nchi yenye nguvu ya kupigana yenyewe bila kuwa na mshirika yoyote yule kuisaidia, ndicho wachokiamini. Nchi hiyo ina uwezo wa kujipambania kiuchumi. Urusi wana uwezo wa kujipigania kiuchumi, kijeshi, kiusalama, kisiasa, kitamaduni, kijamii, kiteknolojia. Yaani Urusi ndio taifa pekee duniani wenye uwezo wa kupigana pasina msaada wowote kutoka mahala popote. Sasa Marekani sio superpower, bali ni muhuni tu. Marekani sio taifa kubwa, wale ni wahuni tu. Marekani wao ni matapeli tu, manyang'au. Uchumi wao ni kutokana na damu za watu, unyonyaji. Ndio maana Marekani anaanguka. Uchumi wa Marekani umejengwa katika migongo ya watu wengine, ndio maana sasa hivi anaanguka. Watu wengi wanakuwa hawaelewi. Ndivyo jinsi ilivyo. Tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2023, Urusi ameshambulia miji yote. Urusi ameshambulia miji yote yote ya Ukraine. Ukraine amechezea kichapo kwenye miji yake yote kwa mara ya kwanza. Miji yote ya Ukraine imekula kichapo cha mbwa. Miji yote ya Ukraine imekula kichapo cha mbwa. Odessa, Nikolaev, Dnipro, Dnipro, Kharkiv, Vanita, Lviv, Zaporizhzhia, Ternopil, Poltava, Chernihiv, Kirovohrad, miji yote, miji zaidi ya 20 nchini Ukraine imetembezewa kichapo cha mbwa. Waliyataka wenyewe, wameataka wenyewe wazungu. Sasa hali ni mbaya, uchumi umeyumba, maandamano kote Ulaya, maisha magumu, magonjwa, wanajeshi wanakufa kila siku, wamevurugwa, wamechanganyikiwa, hawajui pa kwenda. Sehemu pekee ambayo mzungu anaitegemea ili aweze kujikomboa kiuchumi ni Afrika. Na ndio maana Urusi akishindwa vita, wazungu akishinda vita, sehemu pekee ya kuanza nayo wanakuja hapa Afrika, wanaanza na sisi tena upya. Asante sana Baba Kivita na historia ya dunia. Niwakaribishe wote ndani ya Baba Kivita. Utapiga namba 0762 15 50 25. Niwakaribishe wote ndani ya Baba Kivita na historia ya dunia, tupate maarifa basi na taarifa. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwanda.